Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana, na leo ni siku nyingine, tuko utaratibu wetu ni ule ule. Tunakutana na watu ambao wana visa, mikasa ambayo sio ya kawaida ambayo wameipitia katika maisha yao. Kwa hiyo leo niko na mtu mpya hapa, mgeni kabisa, yeye pia ana simulizi yake, ana story ambayo aliwahi kuipitia katika maisha yake ambayo sasa imebaki kumbukumbu, lakini kumbukumbu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo atatuelezea aliwahi kupitia nini na kilikuwa na ukubwa kiasi gani na kikamuumiza kiasi gani mpaka imefikia leo hii sasa anaamua kushare na sisi kuhusiana na kitu ambacho aliwahi kukipitia. Habari yako?
Safi, nashukuru ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji kwa hii mikasa ambayo ilinitokea. Ni stori ya ukweli ambayo sitoweza kuisahau kwa kweli yani.
Ilitokea lini? Mwaka gani?
Yani 2017. Kwa sababu yani katika maisha yangu nilikuwa ni mpambanaji sana kama kijana. Ila katika mzunguko nikaja kukutana na msichana ambaye yeye tayari nilishamkuta na mwanae katika maisha yangu, kwamba mimi nilikuwa dereva wa kuli, wenyewe wanaita beba mizigo mafogi, nabeba mikaa, natumia pikipiki. Kwa hiyo ndugu mtangazaji bwana na watazamaji wenzangu, kwa hili naloongea hapa kwamba naomba muwe makini sana, kwa sababu maisha haya wanadamu sisi tunapitia mengi sana kutokana na mitihani ya maisha. Ya, na hicho kitu ambacho mimi nakisimulia hapa ni kwa kweli mpaka leo kimerudisha nyuma na sina maendeleo mpaka leo hivi sasa ninavyoongea.
Ilianzaje kutokea?
Hiyo bwana, mimi katika maisha yani kwamba kutokea baada ya kumpata huyo mwanamke nilikuwa katika maendeleo yangu ya kawaida, katika michakato yangu midogo. Yule mwanamke alikuwa ni mzuri kweli. Tulipendana. Sasa yule dada, mimi naenda zangu mizunguko, nikirudi vyakula vinaanza balaa sasa. Kwamba mwanaume ndo karudi kazini, natakiwa nile nishibe nikaoge. Lakini yule mwanamke alikuwa ana mauzauza fulani ambayo mimi kifikra ni katika nafsi yani nilihisi. Alikuwa chakula chake yani ni kila nikitafuna kina michanga. Yaani kwamba nikahisi yule mwanamke atakuwa ni mchafu au ni kwamba hajui mapishi.
Ukila chakula ukiweka mdomoni, umekula chakula kadhaa, unasikia kuna kipande ka mchanga unakatafuna au inakuwaje?
Yani kwamba sio kipande, yani ni michanga.
Yaani ukiweka chakula chote mdomoni kinakuwa mchanga, unakihisi ni mchanga
Nakula chakula lakini ni chakula ila ninapotafuna natafuna ni michanga.
chote.
Yani chote chakula pamoja kama ni ugali na mboga yake ni hivyo yani. Ndio inavyokuwa. Basi mimi sikumfuatilia sana. Mimi nikawa naenda zangu shamba. Sasa kuna siku nimefika shamba kule katika kuchukua mzigo wangu kufunga, tukamkuta na bwana tanuri mwenyewe mchoma mkaa. Pale katika kufunga funga mizigo yetu, mzigo tukafunga kabaki zile chenga chenga zile.
Na huko ni wapi?
Ni Mkuranga huko wanaita Kisegese. Vijijini huko. Kweli pale nipo na bosi wangu ambaye yeye ndo ananilipa mimi katika udereva. Pikipiki ni yake na yeye ana pikipiki ile naye ni yake, ana pikipiki mbili. Kaongea na tajiri wangu akaniambia nichukue tu zile chenga, mradi mimi niende nikampe mke wangu kwa ajili ya mahitaji madogo madogo kutokana na mimi mwenyewe kwa sababu ni mfaitiji. Basi sawa, nikafunga. Yule mzee mwenye tanuri tulimwagiza kamba. Baada ya kurudi tukashona gunia zetu vizuri, tukapakia, wasaa kuondoka. Yule mzee akaniuliza swali kwamba huo mzigo uliofunga ambao wachenga unaochukua tumeelewana au unachukua kama wewe? Tukamwambia hamna, nimeongea na bosi wangu ananiambia nichukue sababu pesa sasa hivi hapa hatuna, tutakuletea kesho. Yule mzee hakutaka kusikia hilo swala. Yaani kwamba alikuwa anataka pesa yake cash ili tumalizane.
Lakini pia haukuwa umeongea naye kabla.
Sikuongea naye ni kweli.
Kwa nini?
Ile kwamba unajua mimi ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa napenda kutumia kitu kimoja kinachoitwa bangi. Hasa ile kitu naye kidogo nikivuta na kuwa najiamini kwamba kila anachofanya kwangu mimi naona sahihi. Bila hata kwanza kusema hichi natakiwa niongee na fulani nimwambie bwana na shida na kitu, yani najichukulia maamuzi kwamba mimi naweza kuchukua na nikalitatua mimi mwenyewe binafsi. Kweli nilichukua maamuzi yao. Kwa yule mzee baadaye kuninyang'anya kile kiroba, mimi nilikasirika sana. Nikajikuta na jaziba na nikamjibu maneno ambayo kusema ukweli hayastahili, nimjibu matusi ya nguoni mengi sana. Tajiri yangu akaja akanituliza. Tukafungua kile kiroba, nikamwaga ule mzigo, nikafunga kiroba changu.
Tukaondoka. Lakini ule mzee aliniambia, we kijana, jiangalie sana. Kuwa na heshima. Mimi kutokana na mimi mtumiaji wa vile vitu, nikasema kuheshimu, naweza kumheshimu mzazi wangu lakini sio wewe, lakini kumbe ilikuwa ni kosa. Na yule pia ni mzazi wangu hata kama kunizaa. Kweli bwana. Tukatoka ile na safari. Mdogo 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 mpaka tulifika barabarani. Tajiri akasimamisha pikipiki, akanisimamisha. Akaniambia, kijana wangu, umekosea kwa kumtukana yule mzee. Hawa wazee wa vijijini wanaofanya kazi ngumu kama hizi huwaga hastahili kuambiwa maneno makali kama yale. Kwa yani wewe pale ulichofanya, yani naomba Mungu tufike salama Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, kwa kweli mimi nikajiamini nikasema, kibosi wewe twende. Haya masuala ni ya imani tu. Na mimi kutokana na kula hivi vitu vinanipa imani yangu kwamba hawezi kunifanya kitu. Kweli bwana. Haya, tukatoka bwana. Kutoka kule kijijini mpaka tukafika stendi moja inaitwa Nyanzore. Hiyo ndo stendi kubwa ambao magari ya Mbagala yanafikia hapo. Tufike pale kwa ajili ya kupumzika kidogo, tunywe hata chai. Lakini sasa kufika pale wakati huo njaa naisikia, lakini kile chakula sina hamnacho.
Ila njaa unaihisi.
Naisikia kali kweli. Na ule mzigo bila kula huwezi kuikokota ile pikipiki kweli. Bosi nikamwambia, bwana bosi, njaa naisikia lakini chakula sina hamnacho. Wewe unachukuliaje swala? Akamwambia, lakini toka mwanzo nilikukanya kuhusu mdomo wako kwa dharau watu wa huku. Huku ni kijijini. Sawa. Kama sasa bosi, cha kufanya ujue ni nini? Kwamba uchawi kama upo basi hata na mimi uchawi na uweza.
Wewe
Yani naongea tu kutokana na jiamini, kutokana na ile kitu ambalo hali nayoiona. Kaambia bosi, bwana cha kufanya nige 2000. Pale kijijini kuna maubanda ubanda ale pombe zetu kali za kienyeji, wenyewe wanaita chingili, yani yenyewe Kiswahili ni gongo. Nikawa na imani kwamba nikinywa ile yule kama alinitupia kitu kibaya basi kitalewa, mimi nitaondoka na safari yangu salama.
Hiyo ilikuwa tu imekuja tu pale kichwani ghafla au uliwahi kusikia kabla? Yaani ukifanyia vitu fulani ukitumia ile kidogo vinaondoka.
Ya, hiyo mimi ilikuja ghafla kichwani kwangu kwamba nikaona kama ndo panado kwangu, yani ili nifike Dar es Salaam. Nikahisi nikitumia ile kitu yule ile miujiza yake itanikimbia mimi, kwa sababu nasikia vitu vile havipendi vitu vichafu. Kweli bwana, mimi nikaenda mpaka ubanda nikagonga bwana ile kitu yangu ya shilingi 1500. Chingili ogongo hiyo. Nikachukua na pange yangu moja nikasokota, nikavuta. Nikajisi sasa pale naweza kuondoka. Na ile kitu bwana kweli nilokunywa njaa kidogo nikaisikia imekata. Ya. Kweli bwana, tukafika mpaka pale stendi tena, nikamwambia bosi, kaniuliza vipi? Nikamwambia bwana hapa najisikia kidogo afueni. Kwa hiyo tunaweza kuondoka. Ya, tunaweza kuondoka. Tukachoma pale chombo yetu pale. Tukaondoka.
Kila mmoja na pikipiki yake.
Ya, kila mmoja na pikipiki yake. Baada ya kutembea tukafika mji mmoja unaitwa Bupu. Pale Bupu huwaga kuna maliasili. Lakini ule mzigo kati ninavyozidi kuendelesha naikuta ile pikipiki ni bado nzito. Yani kwamba kile nilichokwenda kukiongeza kule nilichokunywa na ile kitu nilovuta, yani nimejiongezea matatizo kweli ndugu mtangazaji, na
Badala ya kupunguza umeongeza.
nimeongeza. Sasa ile pikipiki sasa naikuta nzito, kutembea itembei, lakini na mimi mwenyewe mwili naukuta huko nimebeba mzigo. Lakini katika akili yangu ya ghafla nikamwambia bosi, ili swala sasa limenifika kwenye koo. Yaani hapa kama tutafika Dar es Salaam salama nitashukuru Mungu. Kweli bwana. Bosi akaniambia jitahidi hivyo hivyo. Kadri unavyozidi kwenda, tukatoka pale Bupu pale. Tukatembea, tukafika mpaka njia nne ambayo tunaacha kwenda Mkuranga ya kuja huku Dondwe. Mdogo mdogo. Kweli baada ya kufika njiani, mimi naendesha ile pikipiki, nikiangalia juu katika miti nakutana na viilizi vimefungwa kwenye miti.
Kuna miti.
Vilizi vitambaa vyekundu na vyeusi. Sasa nikahisi naviona peke yangu au tajiri mbele ne ameviona. Ikabidi nimpigie honi. Pipi, akasimama. Kamuuliza bosi, hivi wewe huku juu unavotembea umeangalia katika miti hujaona kitu chochote? Ah, mbona mimi sijaona kitu chochote? Nikamwambia bosi, mimi kila nikitembea nakuta kuna vitambaa vyekundu na vyeusi na ilizi.
Na maana wewe pale tulikopita hujaona chochote? Sijaona chochote. Mimi sasa nikajihisi sasa katika maisha yangu nimefanya kosa kubwa sana kuwadharau watu ambao siwafahamu kiukweli. Ukweli ndugu mtangazaji, bwana mimi bosi nikamwambia basi haina shida, twende mdogo mdogo, lakini usitembee kwa mrefu mbali sana, usiniache mimi nyuma, kwa sababu hii hali naisikia inanizidi. Kweli tukatoka pale mdogo mdogo na pikipiki zetu, tukafika sasa kuna kilima kimoja kinaitwa Kilima Nyege.
Eh?
Kilima Nyege bwana ndugu mtangazaji, hicho Kilima Nyege bwana da, hicho kilima kina sifa mbaya sana.
Kina sifa zipi?
Yaani hicho kilima kina sifa cha mfano, yani kwamba kinahisi kama, yani hicho kilima kina kafara kifupi, kwamba hapo tayari washakufaga wabeba mkaa kama wawili. Na hicho kilima mimi ndo kimekwenda kunisurubu sasa baada ya kutoka kote. Ya. Kile kilima bosi akanitanguliza mimi nipande. Sasa sijajua bosi kwamba alikuwa anajua michezo yote au ya kwamba alikuwa ananitanguliza mimi kwamba anajua kwamba mimi nitashindwa kupanda. Kweli akasimama chini, mimi sasa nikatia gia yangu namba 1. Kile kilima kina mpando mkubwa afu kina slope corner. Mimi nikatia namba yangu 1 kutoka chini pale. Ni ile ile nanyenyekea, ile ile nanyenyekea. Lakini cha ajabu mauzauza akanianzia hapo hapo katikati ya kilima. Ile pikipiki nikaikuta gia imejiweka neutral, ikawa free yenyewe.
Yenyewe.
Katika ile free na ushakuwa na mzigo kama ule, mimi pale nikashindwa balance. Nikaipachika ile gia tena juu kwa juu. Gia ikakataa, ile pikipiki ikawa inapiga resi sasa inarudi nyuma. Na pale breki mimi siwezi kukamata kwa sababu niko kwenye kilele, miguu chini haifiki. Ikabidi ile pikipiki nifanye kama kuidondosha. Katika mimi kutaka kuidondosha nikachelewa. Ile pikipiki ikanibana mguu. Ule mkaa ule ukanichoma, kuna maeneo fulani kwenye vidole hapa ukakita. Katika kukita pale itabidi nimwambie bosi awai. Bosi itabidi naye ashushe taratibu mzigo wake mpaka kufika pale. Sasa tuko wawili, ule mzigo ni mzito. Katika kuinua, yani tajiri anaambia bwana, nikiinua hivi hivi juu tap we chomoka, kwa sababu kuinua moja kwa moja hawezi. Kweli kwa kila kiinua anashindwa. Mimi najitahidi kutoka lakini anazidi kunishindilia. Kweli akafanikiwa. Lakini katika kucheki pembeni kuna bibi mmoja nilimuona pale anachuchumaa anakojoa. Da. Mimi nikaona ni macho yangu au mauzauza. Kamuuliza bosi, yule bibi pale vipi? Ananiambia bwana, au mabibi wengine unaowaona sio mabibi. Yaani ina maana kwamba bosi alikuwa anajua mazingira kule yote, kwa sababu mimi nilikuwa ni ndo mwanzo, mgeni katika vitu vile, katika kazi ile. Kweli bwana, ndugu mtangazaji, yule bibi nikamuongelesha, akanisikia naye akaniongelesha.
Ulimwambia nini na akakwambia nini?
Nikamwamkia bibi shikamoo, akaitikia marahaba mjukuu wangu. Bibi, naweza nikapata msaada? Bosi akasema tusogee pale. Tukasogea mpaka pale. Bibi, tunaomba tusaidie kama tutapata mafuta taa. Yaani ni mji wake kwamba kutoka hapa na kama hapo ng'ambo, nyumba ya udongo. Akaenda akatutolea mafuta taa. Tukapaka mafuta taa. Yale mafuta taa kadi nilivyozidi kuweka na damu inazidi kutoka. Lakini bosi namwambia haya mafuta taa nakata damu, lakini mbona damu haikatiki? Yule bibi akaingia ndani, akatoa nguo, akaniambia nijifunge hapo. Baada ya kujifunga kwenye kile kidonda, I say, yani mguu yani kwamba ni pale pale ukawa tayari ushakuwa na ganzi. Yani kwamba yule bibi naye alikuwa sio mtu mzuri. Na maana kwamba ile damu yangu aliipenda. Unaona bwana, nikamwambia bosi, tunafanyeje? Yule bibi akasema kama ikiwezekana huyu ashinde hapa.
Ushinde pale wewe.
Yani kwamba nilale kwake pale. Ili tajiri yangu aende mjini akachukue baadhi ya bidhaa ambavyo inaweza kunisaidia mimi katika majeruhi yangu nilomia. Lakini mimi hisia yangu nikamkatalia yule bibi, nikamwambia bwana bosi, mimi siwezi kulala hapa. Yaani ikiwezekana chini juu ni heri unipakie kwenye pikipiki nyuma hapo nisimame, tuondoke Dar es Salaam tulaze pikipiki hapa. Lakini tajiri akasema haiwezekani mimi niache pikipiki yangu hapa. Kwa hiyo tajiri akaona samani mimi nilale pale pikipiki yake silale. Nikaona hapa sio kweli. Basi kama ni hivyo, hichi kidonda mimi nitaendesha hivyo hivyo pikipiki, kwa sababu uzuri wake ilikuwa sio mguu wa nini wa breki, ulikuwa ni mguu wa gia.
Kwa pale nilikuwa na uwezo wa kuondoka nayo. Nikajitahidi hivyo hivyo mpaka Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam, ile hali ya njaa sasa ikawa inakuja tena. Nilivyoenda hotelini nikaagiza msosi, nikajua nitakula. Lakini chakula kile nilivyoagiza nilikula kijiko kimoja tu. Pale hamu tena kule ikashindwa kula tena pale. Yule mama akaniuliza una tatizo gani? Nikamwambia mama, nahisi labda maumivu ya kidonda, hebu ngoja niende pharmacy nikachukue tiba, nitakuja nifunikie. Yaani kwamba nilivyotoka pale nilipoenda pharmacy, ile tiba yani naiona kwamba pale pharmacy nitapewa, nikapewa ile tiba, nikachuliwa chuliwa pale akanipaka bandage. Sasa yule mzee nahisi kile kitu alichonitupia bado kilikuwa katika mwili wangu. Baada kutoka pale nirudi katika ule msosi, sikurudi. Yaani kwamba ile pikipiki tulishusha mzigo, bosi nikamwacha na mimi nikawa nipo katika mambo yangu. Ile pesa baada ya kurudi nyumbani nikaingia baa. Kuingia baa ile pesa niliiteketeza.
Wewe.
Niliiteketeza bila mimi kutambua na yani nimeumia. Ile pesa nimeitumia katika mazingira ambayo tata. Narudi nyumbani sasa.
Bao ulikunywa pombe au?
Nilikunywa pombe. Kurudi nyumbani bado kule naye na kimbembe yule mwanamke bwana.
Yupi?
Yule mwanamke ambaye naishi naye. Yule mwanamke bwana kwamba naye alijua kwamba mimi nimerudi, lakini naye kumbe naye alifahamu kwamba mimi nimerudi siko salama. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwamba inahisi kwamba yule mwanamke na yule jamaa alinitupia vile vitu wale katika mazingira yao ya giza wanajuana, ingawa mimi siwezi kujua kinachoendelea. Kurudi pale nyumbani, yule mwanamke akanipokea vizuri. Katika kunipokea vizuri, lakini nimelewa. Akaanza kuniuliza, ulichokuja nacho? Sina kitu. Nimelewa. Nikamjibu kunya. Katika kumjibu kunya, yule mwanamke nilikosea. Hakuongea chochote kibaya. Usiku night imeingia. Kaingia ndani mimi akaniwekea maji, kaoga. Katika kuoga kafikia wakati nikala. Msosi wake nakula ni ule ule. Lakini hotelini nimeshindwa kula. Pale chakula nimekula na kimeisha.
Nyumbani.
Hapo mimi nikashindwa kuelewa sasa. Nakula lakini chakula hali yake bado nipo ile ile ya mchanga. Nahitaji kumuuliza huu mchanga umetokea wapi? Lakini nahisi yani hatonielewa. Mimi nikavunga. Nikaamua kula tu hivyo hivyo. Katika kulala sasa, imefika mishale kama ya saa 10 hivi. Yule binti nilimkuta na mtoto ambaye sio wa kwangu. Ya, ndugu mtangazaji, yule mtoto ikafika mishale ya saa 10 usiku, yule mwanae ameamka analia sana.
Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka kama 3 hivi, ni mdogo, miaka 3. Analia sana. Mimi nikaja kushtuka ule usiku. Mbona mtoto analia sana? Kwani mamake hamsikii? Mamake yupo kitandani amelala. Nikahisi kwamba, ndugu mtangazaji, yani dunia hii ina mambo mengi. Yani nikahisi kwamba labda amepitiwa. Lakini kumbe yule hayupo wakati ule ambaye mimi najua yeye yupo pale.
Yuko wapi yeye? Alikuwa ameenda wapi?
Yani katika mazingira yao kwamba yule pale alikuwepo sio yeye sasa. Yani pale nilikuwa nimewekewa ni kivuli tu cha mwanamke wangu, kwa sababu kilio cha mtoto kelele zile, na maana hata jirani nje anajua kabisa humu ndani kuna watu. Na maana mtoto kwa kulia vile wanahisi kabisa kwamba basi humu ndani hamna watu. Ikabidi mimi niamke. Katika kumwamsha yule mamake, yule mama ni mzito kuamka. Mimi kutokana nilikuwa bado na ile ni over, na mimi nikawa na hasira zangu. Yule nikampiga makofi. Katika kumpiga makofi ya kichwa akaja akakurupuka. Katika kukurupuka nikamuuliza, hivi wewe huyu mtoto analia ulikuwa umsikii au ni dharau au kwamba ndo usingizi, wa usingizi gani huo? Akaniambia, bwana naomba nisamee, nilipitiwa. Umepitiwa? Sawa, basi mwanao huyu hapa mnyonyeshe. Ushaelewa? Lakini yule mtoto katika kumnyonyesha yule mtoto ziwa hataki, analia analia. Mimi pale sasa nikawa nahisi kitu fulani kwamba kwa sababu yule mwanamke katika kumwangalia na macho yake alikuwa kashabadilika. Ila kuwa mimi nilikosea sana katika kumwamsha. Mimi kanipasa ni umwache na mwanae nikatoka nje.